Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na semina ya kutengwa na mizimu kuanzia tarehe 22, 23, 24 mwezi huu wa 5 2025.
So we'll have a seminar from the 22nd, 23rd, and 24th.
Biblia inasema, Yesu anafundisha kwenye Mathayo sura ile ya 16.
The Bible says, Jesus teaching in the book of Matthew chapter 16.
Nasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
He said, I will build my church and the gates of hell will not overcome.
Nasema nitalijenga kanisa langu.
He said, I will build my church.
Na milango ya kuzimu, sio mlango, milango iko mingi, utendaji wake ni tofauti tofauti, lakini yote inasimamiwa na shetani.
He says gates, not a gate. It's different types of gates, and it all does different things, but they are in the kingdom of the devil.
Kwa hiyo kitengo mojawapo
So one of work
ni cha mizimu.
It's idols.
Mizimu kazi yake,
The works of idols,
wanamwakilisha shetani zile roho kutafuta mwanadamu apate kumsujudia, kumwabudu shetani.
It represents the devil, and its work is to find people, humankind. Their work is so that they can be worshipped.
Ndio maana tunamuona shetani wakati huyo Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama alimtokea na kumwambia, ukinisujudia kidogo tu nitakupa kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu.
The devil told Jesus, if you worship me a little bit, I will give you all the kingdom.
Hiyo ilikuwa ni roho ya kuzimu, ya mizimu inayemwakilisha shetani.
That was the spirit from the hell and the spirit that represents Satan.
Maana unaona watu wengi mpaka leo wanachinja, wanasujudia mizimu, wanafanya mambo ya mila. Hicho ni kitengo kinachosimamiwa na kina nguvu sana, kinasimamiwa na kuzimu, kinaitwa mizimu.
That's why you see even up to today there's a lot of people that do sacrifices to the idols. They do all those. That is one of the section that's being led by idols.
Tarehe 22 mpaka tarehe 24 tutajifunza Mungu atakavyofunua siri hizo, na watu wengi watafunguliwa kutoka kwenye vifungo hivyo, ndipo utazirithi baraka zako kwenda kizazi kingine.
From the 22nd to the 24th of this month, we will learn a lot about those, and that's when you will be released from all those bondage and you will be blessed from this generation to another generation.
Amen.
Amen.